Maafisa wa huduma dharura wa nchi hizo tatu wanasema hii leo kwamba watu 41 wamefariki Madagascar, 18 Msumbiji na 11 Malawi, lakini hakuna aliyefariki Zimbabwe ambayo imekumbwa pia na mvua nyingi kutokana na kimbunga Ana. Maelfu ya nyumba na miundo mbinu zimeharibika na idara ya huduma dharura ya Umoja wa Mataifa OCHA inasema watu 110,000 katika wilaya sita za kati za Madagascar pamoja na mji mkuu Antananarivo wamelazimika kuhama makazi yao. Katika mji mkuu huo, shule na majumba ya michezo imegeuzwa kuwa makazi ya dharura ili kuwapatia hifadhi maelfu ya walioathirika. Ravelonosoa Bernadette ni mmoja wapo waathirika anayesema wamepoteza kila kitu.
Feno rano be tompoko tao an-tranonay. Efa indroa za fa tsy nandeha zay tamin'ny voalohany, tena faharoa lena daholo ny kidoro sy ny lamba rehetra dia tsy maintsy nandeha nankaty aminy
Nyumba yetu imeharibika kabisa kutokana na mafuriko. Haya ni mafuriko ya pili mwezi huu. Mara ya kwanza tulibaki huko, lakini safari hii imetulazimika kuondoka.
sy ny lamba rehetra dia tsy maintsy nandeha nankaty aminy sisa taty nanary.
Hatuna mahali pa kulala na mtoto wetu amekuwa mgonjwa, hatuna makazi tena.
Tsisy trano natory zay dia nandeha taty.
Maafisa wa serikali ya Madagascar wanasema idadi waliofariki na kujeruhiwa huenda ikaongezeka kutokana na kwamba nyumba nyingi za udongo zimeporomoka na watu kukwama ndani ya vifusi. Rakotoniaina Natali ni mwathiriwa mwingine katika mji mkuu wa Antananarivo.
Inay mahatonga anay miaritra ato, ny rindran-tranonay nirodana be.
Sababu ya sisi kuwepo hapa ni kwamba sehemu ya nyumba yetu imebomoka. Tumeomba msaada, tumeletwa hapa. Tukiondoka hapa, hatutakuwa na mahala pengine pa kwenda kuishi.
Umoja wa Mataifa unasema kwamba huko kaskazini na kati ya Msumbiji, kimbunga Ana kimeharibu zaidi ya nyumba 10,000, shule na hospitali. Idara ya hali ya hewa nchi hiyo imesema wanataraji dharuba nyingine kali katika siku zijazo kutokea bahari ya Hindi, na huenda kwa kuwepo vimbunga 6 kabla ya kumalizika msimu huu wa mvua mwezi Machi. Maafisa wa serikali na Umoja wa Mataifa wanatabiri kwamba hadi watu 500,000 watakuwa wameathirika na kimbunga hicho katika majimbo ya Zambezi, Nampula na Sofala nchini Msumbiji. Katika nchi jirani ya Malawi, serikali imetangaza hali ya dharura ambako sehemu kubwa ya nchi haina umeme baada ya mafuriko kuharibu vituo vingi vya umeme. Juhudi za uokozi zinaendelea na Mercy Jalilosi na mwenzake Bazilion Benjamin walikuwa katika gari wakielekea Blantyre kwa ajili ya kazi wakati gari liliposombwa na maji.
Nilianza kuogelea lakini sikujua ninaelekea wapi. Nilijaribu kushikilia mti lakini ukavunjika, na hapo nikavutwa na maji na nikaendelea kuogelea kwa muda mrefu hadi kufikia eneo lililokuwa na taka, nikapumzika na kulala hapo hadi alfajiri. Kulikuwa na nyoka waliokuwa wanapita hapo. Maji yaliongezeka asubuhi na kusukuma hizo taka kwenye mto, huku nikimwomba Mwenyezi Mungu.
Barabara kuu ya Malawi kuelekea mji mkuu imeharibika na maafisa wa idara ya umeme wanasema wameanza kurudisha umeme kwa sehemu za nchi hiyo. Umoja wa Mataifa unasema kwamba nchi za kusini mwa Afrika hasa Msumbiji zimekumbwa na dharuba na mvua nyingi zilizoharibu mali na kusababisha watu wengi kupoteza makazi yao mnamo miaka ya hivi karibuni. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.